Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya mchana na moja kwa moja mchana kule Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba juhudi za kusitisha vita kule Gaza zimepata mwamko mpya. Kundi la Hamas limesema lilituma anakuambia mawazo mapya kwa wapatanishi wa Katari kwa lengo la kumaliza vita vya karibu miezi 9 pamoja na Israeli. Israeli imethibitisha kupokea maoni ya Hamas na kwamba itatoa jibu lake kwa wapatanishi, huku idadi ya vifo ikiongezeka pamoja na mazingira yakizidi kuwa mabaya kwa Wagaza. Pande zote mbili zinakabiliwa na shinikizo linaloongezeka la kimataifa kufikia mapatano ya kusitisha vita kwa msingi wa mpango uliopendekezwa na Rais wa Marekani Joe Biden. Hamas imesema katika taarifa iliyotolewa siku ya jana jioni kuwa kiongozi wake wa kisiasa aliyopo nchini Katari Ismaili alifanya mawasiliano na wapatanishi nchini Katari pamoja na Misri kuhusu mawazo ambayo vuguvugu hilo linajadiliana na kwa lengo la kufikia makubaliano, na kuongeza kuwa mawasiliano hayo pia yalifanyika kati ya mkuu huyo pamoja na vuguvugu na maafisa nchini Uturuki. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na idara ya ujasusi ya nchi hiyo zimethibitisha mkakati huu mpya mara moja katika taarifa iliyosema Israeli imekuwa inatathmini msimamo wa Hamas na kwamba itatoa jibu lake kwa wapatanishi. Kwa mujibu wa chanzo chenye ufahamu kuhusu mazungumzo hayo, Wakatari kwa utaratibu pamoja na Marekani wamekuwa wakishirikiana pamoja na Hamas pamoja na Israeli katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita kujaribu kuziba mapengo yaliyosalia. Biden alisema mpango uliopendekezwa Mei 31 ulianzia Israeli na kujumuisha usitishaji vita wa wiki 6, kubadilishana mateka pamoja na wafungwa na ujenzi mpya wa eneo la Gaza. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa majenerali wakuu wa Israeli wanataka kusitishwa vita Gaza hata kama hii itabakisha Hamas madarakani kwa wakati huu na hivyo kuongeza mpasuko kati ya jeshi pamoja na Netanyahu ambaye amepinga makubaliano yoyote yanayoiacha Hamas kuendelea kutawala Gaza. Makamanda hao wanaamini kusitishwa kwa vita itakuwa ni njia bora zaidi ya kuachiliwa huru kwa mateka waliosalia Gaza, na wanafikiri vikosi vya Israeli vilivyochoka na vinakabiliwa na uhaba wa silaha vinahitaji kujipanga upya iwapo vita vikubwa zaidi vitazuka na kundi la Hezbollah nchini Lebanoni, imesema ripoti hiyo ikiwanukuu maafisa 6 wa usalama wa sasa na wa zamani wa Israeli. Shambulizi la Israeli siku ya Jumatano lilimuua kamanda wa juu kabisa wa Hezbollah Nasir kusini mwa Lebanoni, ambapo kundi hilo limejibu mauaji hayo kwa kufyatua msururu wa roketi kusini mwa Israeli na kusababisha moto mkubwa. Ndani ya Gaza kwenyewe, maafisa wa afya wameripoti kuwa watu wasiopungua 12 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli katikati na kaskazini katika ukanda huo. Vikosi vya Israeli vilifanya pia mashambulizi mapya kusini mwa Gaza katikati mwa mapigano makali na wapiganaji wa Kipalestina usiku wa kuamkia leo hii, ambapo jeshi hilo limeripoti kuuawa kwa kapteni wake mwenye umri wa miaka 21 katika mapambano kaskazini mwa Gaza. Shambulizi la Israeli pia limeharibu shule ya Umoja wa Mataifa mjini Khan Yunis kusini mwa Gaza, ambako Wapalestina walioko wamekosa makazi wanajihifadhi huko. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa zozote za vifo au majeruhi. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waziri wa nchi hiyo ya Israeli Benjamin Netanyahu anatarajiwa kufanya mkutano pamoja na baraza lake la usalama kujadili misimamo mipya ya kundi la wanamgambo wa Hamas kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda huo wa Gaza. Chanzo katika ofisi ya Netanyahu kimearifu kuwa kabla ya kukutana na baraza hilo, waziri huyo atashauriana na kundi la wawakilishi wake kwenye mazungumzo ya kusitisha Mapigano. Israeli imepokea majibu ya Hamas siku ya jana Jumatano jioni kwa pendekezo lililotangazwa hadharani mwishoni mwa mwezi Mei na Rais wa Marekani Joe Biden ambalo linajumuisha kuachiliwa kwa mateka wapatao 120 wanaoshikiliwa huko Gaza na kusitishwa kwa mapigano katika ukanda huo. Afisa mmoja wa Palestina aliye karibu na juhudi za upatanishi ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi la Hamas limeonyesha kuwa tayari kurekebisha baadhi ya matakwa yake, hatua itakayofungua njia ya upatikanaji katika mkataba wa kusitisha mapigano iwapo Israeli itaridhia. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine na moja kwa moja twende mpaka Taiwan ambapo tunaambiwa nchi hiyo ya Taiwan imesema kwamba walinzi wa pwani ya China wanawanyanyasa wavuvi. Taiwan imeishutumu China kwa kunyanyasa moja ya boti zake za uvuvi kwenye bahari karibu na visiwa vya Penghu siku moja tu baada ya Beijing kuikamata meli ya Taiwan kwa madai ya uvuvi haramu. Walinzi wa pwani wa Taiwan wamesema kwamba walituma meli tatu za doria siku ya Jumatano jioni baada ya wito kutoka kwa boti ya wavuvi iliyokuwa inaandamwa na idadi iliyojulikana ya meli za walinzi wa pwani ya China. Walinzi hao wa pwani ya Taiwan wamesema kisa hicho kimetokea umbali wa kilomita 111 kaskazini magharibi mwa Penghu, kisiwa cha mkono bahari ya Taiwani. Wanasema kwamba tukio hilo linakuja huku Taipei ikitaka Beijing kuiachilia mara moja boti ya wavuvi iliyobeba raia wawili wa Taiwani na watatu wa Indonesia waliokamatwa na walinzi wa pwani ya China karibu na kisiwa cha Kinmen vya Taiwani. Kulingana na msemaji wa walinzi wa pwani ya China, boti hiyo inayoshukiwa kufanya uvuvi haramu katika pwani ya Kwazhou kwenye jimbo la Fujian nchini China ilikaguliwa na kuzuiliwa siku ya Jumanne. Uingereza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo inapiga kura huku wapinzani wakitarajia ushindi mkubwa. Vituo vya kupigia kura kote nchini Uingereza vimefunguliwa mapema leo hii huku kura za maoni zikiashiria chama cha mrengo wa kushoto cha Labour kiko mbioni kupata idadi kubwa ya kura na kuunda serikali mpya. Mamilioni ya wapiga kura wanatarajiwa kushiriki katika zoezi hilo linalotarajiwa kukamilika mwendo wa saa 4 usiku. Matokeo ya awali yatakayochapishwa muda mfupi baada ya vituo kufungwa saa 4 usiku yatatoa taswira ya kwanza ya jinsi uchaguzi ulivyofanyika katika ngazi ya kitaifa. Viongozi wa vyama wametoa wito wao wa mwisho kwa wapiga kura baada ya kuzuru katika nchi hiyo tangu kuitishwa kwa uchaguzi huo. Waziri Mkuu Rishi Sunak amesema kuwa leo inawakilisha wakati muhimu kwa mustakabali wa nchi hiyo, huku akidai kuwa chama cha Labour kitatumia uwezo wake usiodhibitiwa kuongeza kodi iwapo kitapata wingi wa kura. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Belarus imejiunga na jumuiya ya ushirikiano ya Shanghai. Belarus imejiunga rasmi na jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai yani SCO na kuwa mwanachama wa 10 katika kundi hilo la kikanda linaloongozwa na China pamoja na Urusi. Rais wa Kazakhstan alitangaza hatua hiyo na kumpongeza rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko anayechukuliwa kuwa ni dikteta wa mwisho wa Ulaya. Rais huyo amemwambia Lukashenko, katika kipindi kifupi nchi yako imekamilisha taratibu zote muhimu katika kupata wanachama kamili katika jumuiya ya ushirikiano ya Shanghai ikiwa hakuna pingamizi, na kwamba ninapenda kuanza mkutano na sherehe ya kutia saini hati za kukubalika kwa Jamhuri ya Belarus kwenye kundi la nchi wanachama wa SCO. Wakati huo huo, shirika la habari la China la CCTV limeripoti kuwa rais wa nchi hiyo Xi Jinping amemwambia katika mkutano huo wa SCO kwamba anakuambia wanapaswa kushirikiana kuepusha ushawishi kutoka nje pamoja na kudhibiti mustakabali wa hatima ya nchi zao. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa.
Ya Mkatavi TV. Tukaangalia ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunaangalia taarifa hii kule Niger pamoja na Benini, ambapo tunaambiwa nchi hizo zimekubali mazungumzo kusaidia kurejesha uhusiano. Serikali ya kijeshi ya Niger imekubali mazungumzo na serikali ya Benini yatakayoongozwa na marais wawili wa zamani wa Benini kusaidia kurejesha uhusiano baada ya Niger kufunga mpaka wake pamoja na bomba la kusafirishia mafuta kufuatia mapinduzi ya mwaka jana. Hatua hiyo imeafikiwa baada ya kiongozi wake wa kijeshi Jenerali Tiani kukutana na marais wa zamani wa Benini Thomas Boni Yayi pamoja na Soglo mnamo Juni 24. Jenerali Tiani akiwaambia marais hao kuwa yuko tayari kwa mazungumzo ya wazi na kukubali pendekezo lao la kutuliza mvutano. Hata hivyo, mamlaka katika mataifa yote hazijathibitisha tarehe kamili ya mazungumzo hayo ambayo iwapo yatafikia maelewano yatapelekea kurejewa kwa usafirishaji wa mafuta nchini China. Mwezi uliopita Niger ilisitisha usafirishaji wa mafuta kupitia bomba hilo la kilomita karibia 2000 kwenda pwani ya Benini baada ya kuongezeka kwa mvutano wa mpaka. Kwa muda mrefu Niger haijakuwa na uhusiano mzuri pamoja na jirani zake, huku ikituhumu Benini kwa kuwahifadhi wanajihadi wanaolenga kuvuruga utulivu wa taifa hilo, madai ambayo Benini imeyakanusha. Na nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Kenya imesema pendekezo la kuongezea mishahara wa bunge, magavana pamoja na maseneta limefutwa. Nchini Kenya, tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC imesitisha mpango wa kuongezea mishahara wafanyakazi wa serikali wakiwemo wabunge, maseneta, magavana pamoja na mawaziri kufuatia malalamiko kutoka katika umma. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa SRC, anasema hatua hiyo imechukuliwa baada ya mashauriano katika Wizara ya Kitaifa ya Fedha kwa kuangazia hali ngumu ya kiuchumi pamoja na kupunguzwa kwa bajeti ya mwaka wa 2024/25. Hata hivyo, kiongozi huyo ametetea uamuzi huo akisema maboresho ya mishahara ya wafanyakazi wa umma yanaenda sambamba na kifungu cha 11E cha sheria ya tume ya SCR. Kulingana na notisi ya gazeti ya serikali, wanasema baada ya nyongeza ya maelfu 14 wabunge pamoja na maseneta sasa wangepokea mshahara wa shilingi 739,600. Mawaziri wangepokea shilingi 757,000 huku magavana wakipokea mshahara wa 99,000. Hata hivyo, kupitia mtandao ya kijamii, baadhi ya wabunge pamoja na maseneta wameonekana kupinga nyongeza hiyo, wakijaribu kuepuka ghadhabu ya wananchi, ambapo wanaendelea kuandamana kulalamikia hali ngumu ya kimaisha nchini humo. Hayo yanajiri wakati huu wabunge waliopigia kura mswada tata wa fedha uliofutwa na Rais William Ruto wakiendelea kukabiliwa na ghadhabu ya wananchi kwa kupuuza sauti zao. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na ulikuwa unapata kupitia channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia channel yako hii hapa kwa habari zaidi.